Huku ni kule ambako waja leo kuondoka majaliwa, kwa sababu ukiwa tayari umekwisha kufika, lakini kabla hujaja atakwambia oh, waja leo ondoka leo, lakini ukishafika hapa kuondoka ni majaliwa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa na furaha yangu inazidi kuendelea kwa sababu nazungumza nawe katika siku hii muhimu zaidi, siku tukufu ya Ijumaa, Ijumaa Karimu. Heri ya kwako wewe mtazamaji wa Ayoma Media na mfuatiliaji wa Ayoma TV Instagram kwa kuendelea kuwa sambamba nasi popote pale ulipo. Mimi Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Tuko hapa kuzungumza kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo namba 116, Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la CCM Mkwakwani hapa hapa mkoani Tanga. Karibu tuzungumze na Baby Mary. Yeye ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye yuko hapa mkoani Tanga tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia kipute cha hapo kesho baina ya timu yake Lunyasi mnyama mkala wa mwituni akipepetuana dhidi ya Mbweha wa pwani ya kaskazini. Nazungumzia Coastal Union. Karibu tuzungumze na Baby Mary. Bana, shwari?
Shwari kabisa.
Mambo mazuri?
Mambo yes.
Uko sawa sawa? Tabasamu kama lote mwana.
Yeah, sijai kufeli kabisa.
Siku zote. Si nini siri ya tabasamu hili?
Siri ya tabasamu, tunajua mambo mazuri, timu inazidi kupambana, tunapata pointi 3. Juzi Moshi tumepiga goli nyingi. Kwa hiyo tuna furaha.
Mbarali mkashinda.
Mbarali si hatujaenda Mbarali ila
Lakini si mmeshinda?
kule Mbarali wametobolewa kule. Si hatujashinda.
Wamekutana na Tobo.
Kutana na Tobo.
Watu wanasema eti ushindi wa Ihefu ni ushindi wa taifa, maanake nchi imefurahi
Yeah, ushindi wa taifa, nchi imefurahi. Watu walikuwa wanakula birthday kila mechi. Kwa hiyo yani pale ikawa imefikia swala la hitimisho. Kwa hiyo kila mmoja akawa kwenye na furaha kwa sababu unajua ligi lazima iwe ya ushindani. Kila siku usishinde wewe. Kuna siku hata timu inayokuwa kwenye nafasi ya mwisho kwenye ligi inaweza ikamfunga hata Giant anayeongoza ligi. Kwa hiyo yani kuna namna fulani kama kuna kitu tumekipata pale. So furaha tu ile zaidi ya furaha.
zaidi ya furaha.
Ushindi wa taifa ule.
Kuna mtu anasema mnajisikia namna gani ambapo nyinyi mmewashindwa alafu wameenda kufungwa na timu ambayo ilikuwa inaburuza mkia kwa wakati ule?
Mimi nafikiri sisi hatujawashinda, sisi tulisuluhu kwa sababu sisi wote tunapokutana na wale nguvu kama zinakingiana fulani hivi. Kwa hiyo yani mechi inakuwa ya kukamia sana, lakini sasa wale walipoenda kule wakafungwa, alafu walijiamini kwamba ile ni kama mochwari wanaenda kupiga nani, lakini baadaye maiti ikapiga chafya na kibao juu.
Wakutana na moto.
Kwa hiyo yani imekuwa ni jambo la kushtukiza. Kwamba kwanza limeshangaza. Hakuna mtu alitarajia kama Yanga anaweza akapoteza mechi dhidi ya Ihefu. Kwa sababu ni timu ambayo iko mwisho wa msimamo, ilikuwa mwisho wa msimamo wa ligi, na pia ni timu ambayo ilikuwa haijapata matokeo mazuri katika takriban mechi nyingi walizocheza katika msimu huu wa ligi. Lakini mwisho wa siku wameenda kufufukia sehemu ambayo haijatarajiwa. Kwanza ni surprise na pia ni pongezi kwao, wameonyesha ushindani mkubwa na wa hali ya juu. Wametumia vizuri uwanja wa nyumbani, uwanja ambao ulifungiwa na ndo mechi ambao ukafunguliwa ya kwanza katika ile dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo ni kitu cha kuwapongeza, wamefanya jambo kubwa. Sisi wenyewe hatukuweza kuwafunga kuwaharibia ile unbeaten yao, lakini wenyewe walienda wakaivuruga kabisa na mambo yameishia pale.
Wametumia vizuri uwanja. Wameharibu wenyewe.
Tunaanza moja sasa hivi.
Kwa mnaanza kuhesabu moja.
Ndo kwanza tundu lishaonekana njia gani ipitiwe. Yes.
Kwa tayari mlango ushafunguliwa.
Mlango umefunguliwa.
Kazi kupita tu au kugonga.
Kazi kupita. Yaani kazi ni kupita, sio kugonga.
Hata kugonga hamna siku hizi.
Yaani hamna hata kugonga, kupita tu, njia iko wazi.
Watu waambie mnaenda kucheza dhidi ya Coastal Union kesho, mechi ambayo tunajua uwanja wa Mkwakwani haujawahi kuwa rahisi kwenu, lakini mnapataga matokeo. Unaiona kama mechi ya namna gani?
Yeah, cha kwanza ni mechi ngumu na yenye kuvutia fulani kwa sababu tunaamini wagosi wa Kaya walitoka katika mchezo uliopita wamefungwa dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia katika mechi dhidi ya Azam waliweza kufungwa katika dakika ambazo ni za usiku sana.
Ya Dodoma.
Nafikiri mechi ambayo ilikuwa advantage kwao ni ile ya kuweza kutoka suluhu, lakini katika dakika za mwisho Azam waliweza kupata goli. Kwao ni timu ambayo kidogo imejeruhiwa, haina matokeo mazuri. Na Simba zote inavoja katika uwanja wa Mkwakwani, japo wanatuambia sisi na hawa ni ndugu, ni marafiki. Mimi sijawahi kuona urafiki.
Hujawahi kuona?
Msimu uliopita tumepata goli la usiku sana la Meddie Kagere, yani dakika za mwisho sana. Mechi ilikuwa ngumu na yenye kukamiwa sana. Kwa hiyo naamini hata mchezo huu hautakuwa mchezo rahisi sana. La, kila timu imejipanga vizuri. Simba inahitaji matokeo, naamini na Coast nao wanahitaji matokeo. Kupoteza michezo miwili mfululizo, huu ukawa ni watatu, na mimi hicho kitu hawatokihitaji. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri, japo watakamia sana, lakini kikubwa tu sisi ni pointi 3. Tunahitaji pointi 3 zilizokuwa muhimu. Uwanja wa Mkwakwani umekuwa mgumu ila sio mgumu sana. Simba isharudi kwenye kasi yake ile ya level. Mechi dhidi ya Polisi tumetoka na goli 3-1. Kwa hiyo naamini mechi hii pia tunahitaji ushindi kwa ajili ya kuendelea kulipambania kombe la NBC Tanzania Bara.
Mmejiandaje kama mashabiki? Mechi ya tatu hii sasa mkoani, mkianzia Mbeya mmetoka sare bao 1-1, hatimaye Moshi mkafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Mechi nyingine hii hapa nje ya Dar es Salaam. Watu wanasema Dar es Salaam panakuaga pana ugumu, lakini mikoani ni pagumu zaidi ya Dar es Salaam. Kama mashabiki mmejiandaje katika vita hii ambayo mnakwenda kukutana nayo hapa Mkwakwani?
Ya, mechi za mikoani huwa ni ngumu sana, lakini sisi kama mashabiki tumejipanga. Cha kwanza ni kuipa hamasa timu yetu. Tunaamini bila sisi timu nao kuna wakati haiwezi. Kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, tuna nafasi yetu pia, ukiachana na benchi la ufundi au na wachezaji wenyewe, lazima tuwasupport kwanza, kuhamasishana sisi kama mashabiki na wanachama kuweza kutokea katika uwanja wa Mkwakwani, kujaza uwanja na kuipa support team. Naamini wao kama wachezaji tayari kuna kitu fulani tu cha kumalizia na kuweza kutupatia sisi matokeo. Kwa upande wetu sisi tumejipanga vizuri. Kikubwa tunatarajia tu kwa upande wa mwalimu pamoja na wachezaji wenyewe kwamba kuwakumbusha mechi za mkoani waga sio rahisi sana, hasa hata hii ya Coastal Union. Mechi tatu za away tumeweza kusuluhu moja, tumeshinda moja, na hii ni ya tatu tunahitaji matokeo. Matokeo hayo hayaji hivi hivi kwa kubweteka, lazima timu zipambane ziweze kushinda. Na kingine ni kuwasia tu wachezaji wetu. Kuna wakati wanacheza nafasi wanashindwa kutumia, afu kingine kucheza na waamuzi. Tuachane na masuala ya waamuzi. Mchezaji anacheza nafasi lakini anamtegemea mwamuzi, labda kuna kitu atafanya wakati kwa kuna nafasi kabisa advantage ya kwenda kumalizia labda kushinda goli na kufanya nini. Kwa hiyo naamini haya yote yatafanyika vizuri na mchezo tunatarajia kushinda. Hatutarajii kusuluhu, japo mchezo unakuwa mgumu dhidi ya Coast, ila naamini hata katika mechi hii ya kesho wachezaji watakuwa na kasi ile hari zaidi, kwa sababu ukitoka katika mchezo umeshinda, mechi inayofuata unakuwa na ile morali bado inaendelea. Kwa hiyo watajipanga vizuri, watapambana. Kikubwa ni pointi tatu, na sisi tuende kileleni kidogo. Yeah, turudi katika nafasi.
Mnakuonja pale juu. Ndio mnafurahia kumbe yale ya kule Mbarali. Mnapatamani pale kileleni.
Ile nafasi yetu waga ni ya kudumu sana. Tumeimisi, tunahitaji kurejea.
Ukizingatia msimu uliopita hamjagusa kabisa pale.
Yaani da, so poa.
Iliwauma.
Ilituuma na tulipoteza.
Alafu kila siku anakuambia kuna baridi.
Yeah, yani ilituuma na tulipoteza kombe kizembe sana. Ndani ya misimu minne tuliweza kulitetea, msimu uliopita tumeliangusha. Msimu huu tutarajia ile atokee na kikosi chetu kisibomoke kwamba kufikia ile hatua ya kukosa kombe misimu minne kama walivyokuwa wapinzani wetu. Ili sisi hatulitarajia, tunatarajia msimu uliopita tumepoteza, msimu huu tupambane, na sio kwenye ligi kuu tu ya NBC, katika mashindano yote yaliyoko mbele yetu.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kwenye mchezo wa kesho, Mwalimu Juma Mgunda anarejea kwa mara ya kwanza nyumbani, timu ambayo ninyi mlimchukua akiwa anaifundisha, akiwa anaitumikia kwa mafanikio. Kuna namna yoyote mnasubiri kwenda kuona heshima ambayo ataiweka Juma Mgunda Mkwakwani?
Yeah, mimi naamini Pep Guardiola mnene Juma Mgunda anarudi nyumbani.
Sasa
Hatakuja kutumia madhaifu kwamba hapa palikuwa nyumbani na alikuwa kocha wa timu hii, lakini sasa hivi yuko Simba Sports akitokea Coastal Union. Naamini kuna kitu fulani anataka kukitengeneza hapa kwamba hakuondoka Coast kama ni kocha ambaye alikuwa ashaishiwa mbinu au kuishiwa kiwango chake, lakini aliondoka kupanda daraja juu zaidi. Unapotoka Coast kwenda Simba tayari kuna kitu fulani umekiongeza, daraja fulani umelivuka. Kwa naamini kesho pia kuna kitu fulani atakifanya. Japo hatusemi kwamba atakuja kuwakandia kwa sababu yule ni mzawa yule. Alafu ni mwanachama kabisa wa Coastal Union, mimi naamini ni mwandamizi. Yaani ile timu katoka nao toka ikiwa chini, kacheza, kafanya nini mpaka amekuja amekuwa kocha, ameifundisha. Msimu uliopita kaivusha mpaka kwenye kombe la shirikisho amefika fainali. Kwa naamini ameifanyia makubwa. Pia amekuja kama mpinzani kwa ajili ya kukizana tu kisoka, lakini haimaanishi kwamba anamoja kuibeza Coastal Union. Atawafunga alafu ataomba radhi.
atafunga?
Alafu ataomba radhi.
Una uhakika atafunga?
Yaani hiyo kuwafunga iko wazi kwa sababu Juma Mgunda kocha mzuri, umeona toka ichukue Simba, japo kuna mechi kadhaa tu hazikuwa vizuri, lakini na mimi zote mtu huwezi kuamka sawa. Kwa katika mechi ya kesho akiwa nyumbani na timu yake ya zamani Coastal Union, na yeye akiwa kama kocha mkuu katika benchi la Simba Sports Club, kuna kitu fulani anaenda kukifanya. Haimaanishi kwamba ni kuwabeza Coastal Union, lakini hapana, anaambia kwamba mimi ni mzawa wenu, mlinifundisha, nimevuka hatua, alafu ninaweza hata siku moja nitarudi kuendelea na nyinyi.
Kuna namna ambavyo mashabiki sasa mnaweza kuhamasishana kwa ajili ya kumpa pongezi kwa kutumia mchezo wa kesho kama kumpongeza.
Yeah, tutampongeza kwa sababu kwanza karudi nyumbani. Tulikuwa tunakuja Tanga, lakini leo tumekuja na mwenyeji. Tuko na mwenyeji wetu anatuonyesha njia.
Anaonyesha njia.
Tanga nasikia kuna barabara nyingi sana, kuna ya kwanza sio mpaka ya 10 na ngapi.
21 hiyo mpaka 21.
Kwa hiyo ameshatuonyesha barabara takriban 7. Kesho anafanya tu kuzimalizia, na kuzimalizia kwake ni kwa ajili ya kutupa pointi 3 muhimu na magoli ya kutosha ili kuyatembeza katika hizo barabara na baadaye kurudi Dar es Salaam. Tukishashinda tunaenda kuwaomba radhi. Huyu ni wa kwenu, mmetupa wenyewe, tunashukuru. Japo tunajua mpira wa miguu na matokeo ya kikatili sana. Hajafanya kama kuwafunga kama kwa bahati mbaya, ila tu ni mpira kwamba nilizaliwa hapa, mlinikuza, mlinifundisha na leo nimeenda huku juu, kwamba naendeleza yale mazuri mlionifundisha nyinyi.
Ngapi kesho anakufa Costa?
Huo sasa utabiri.
Na wewe sio mtabiri.
Mimi sio mtabiri, mimi najua tu tunashinda.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana ni Baby Mary huyo Wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa kesho namba 116 baina ya Mnyama akiwa ugenini dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union. Langu jina ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafe wa Mipango.